Habari dada.
Nzuri.
Ni mwaka wa kwanza na umepata nafasi ya kuhudhuria karibia discussion chamber nyingi. Ni vitu vingi umejifunza juu ya hizi discussion chamber. Ni umejifunza nini?
Kwanza nilichojifunza ni kuwa na ushirikiano, na pia nimejifunza mambo mengi ambayo yamenivutia sana nihudhurie kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho. Na vitu ambavyo nimejifunza nimeweza kuifundisha na wengine, na wengine wameweza kuvutiwa, ndo mmoja wapo amekuja leo na yeye na imani anaenda kuvuta wengine.
Unaweza ukawahusia nini na kuwashauri ambao wengine ambao hawawezi kuhudhuria discussion chamber?
Ninachoweza kuwahusia, nitatoa mawazo ambayo nimeshare kutoka kwenu na kwa wengine wote ambao wamediskasisha mambo mbalimbali ambayo yamezungumziwa kama kudhibiti mimba zisizo rasmi au mimba ambazo zisizohitajika wakati tunasoma. Naweza nikawahusisha wasiweze kuzipata kwa abstain kutokana na mambo mbalimbali kama hayo.
Wewe kama peer educators na umepewa mafunzo na wewe wajibu wako ni kuelimisha watu. Je, unawaasa nini na unawaambia watu nini juu ya hili?
Kwanza kabisa sisi kama peer educators tunashukuru na tumefurahia mwaliko kwa sababu sisi kwanza kauli mbiu yetu inasema tumeelimika ili kuelimisha na wengine. Hivyo kila tunapopata nafasi ya kuzidi kuelimika tunaichukulia kama ni opportunity nzuri kwetu kuzidi kupata insight juu ya vitu vingi ambavyo tunatakiwa tukaelimishe wenzetu. Kwa hiyo kutokana na discussion ya leo tumejifunza mambo mengi. Mengi tulikuwa tumeshajifunza, lakini mengine mapya tumeyapata kwenye discussion ya leo. Na sisi tunategemea kwamba tunapokwenda kuelimisha wengine tutazidi kuwasaa kwamba kutokana na haya mambo ya mimba zisizotarajiwa chuoni na nini, kuna baadhi ya vitu tulivyojifunza leo, baadhi ya kanuni tulizojifunza, baadhi ya njia ambazo tumediscuss na tumeona kwamba ni salama zaidi kwa wanafunzi kutumia. Hivyo sisi tunawaasa wanafunzi wenzetu kwanza kabisa kupata elimu hii kutoka kwa watu ambao ni medical personnel kama madaktari kwenye vituo vya afya, lakini kupata elimu kwenye maeneo sahihi. Na hizi njia wanapozitumia basi watumie njia ambazo ni sahihi na rahisi kwa kutumia. Lakini pia kuna njia moja ambayo tumejifunza na tumeona ni bora zaidi, wanafunzi wenzetu wa abstain kwa sababu ni salama zaidi na kwa 100% hautaweza kupata mimba isiyotarajiwa ikiwa umeabstain. Hivyo tutazidi kuelimisha wanafunzi wenzetu wazidi kujikinga na wazidi kupata elimu iliyo sahihi kutoka maeneo yaliyo sahihi.
Kitu cha leo kilikuwa ni cha pekee sana na ambacho umejifunza, yani tofauti na vitu siku nyingine zote. Je, unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho ulijifunza?
Awali ya yote, binafsi yangu nipende kusema kwamba siku ya leo ilikuwa ni very awesome, kwa sababu imekuwa ni siku ambayo tumepata kuona vitu tofauti tofauti. Naweza nikasema it was like innovations kutoka kwa watu, kwa sababu watu wametoa ideas tofauti ambazo kwa upande wangu kwa namna moja au nyingine naamini hata ningeenda ingekuwa ni kituo cha afya nisingeweza kuzipata zote, lakini ndani ya UDOM Ambassador nimekwenda kupata kitu ambacho najivunia ya, na natamani pia niite hata watu kwa sasa niwape hiyo idea, kwa sababu tumejifunza kwamba zipo mimba nyingi ambazo zisizotarajiwa zinatokea hususan vyuoni, lakini ilionekana ni kwamba watu hawana elimu. Tumejifunza elimu ipo, lakini ni namna gani watu wanaitumia. Hizo zote tumezipata ndani ya UDOM Ambassador. Kwa hiyo mimi zaidi ni zaidi niseme kwamba nikaribishe watu waje ndani wajionee yaliyomo. Wanasema kusoma kitabu nje ya kasha si vyema, ila yaliyomo ndiyo yanayovutia.
Na pia nimepata nafasi ya kuzungumza na mwingine. Wewe binafsi natumaini kuna mambo yamekushangaza kwenye discussion chamber, lakini umependa yani umejifunza vitu vipya. Je, unaweza kutuambia ni mambo gani na umejifunza nini?
Well, discussion ilikuwa nzuri sana na nimejifunza mengi ikiwemo watu wanalalamika ya kwamba elimu haipo well provided kwa watu. Napenda kusisitiza au kusihi UDOM wafanye at least kuwe na reproductive health course ambayo itakuwa ikifundisha watu namna ya kujikinga na mimba ambazo ni unwanted, na pia everything concerning reproductive health iwe ikifundishwa, maana unakuta watu wanasema ndio tunafundishwa na lecturers, ila tunafundishwa juu juu, they don't teach deeply. Tunatakiwa tufundishwe deeply. And also nimejifunza The companies that we choose, wanasema birds of the same feathers flock together. We choose our friends wisely. Mwingine anaweza kuadvise, you just date, unakaaje bila boyfriend? Akati kule nyumbani umetoka hauna boyfriend na umejua kabisa chuo umekuja kufocus. So you should choose our friends wisely na tujue what we've come to do in the university.
Asante. Ni mengi yameongelewa kwamba tunaelimishwa na tuelimike. Je, wewe binafsi utachukua hatua gani? Utafanya nini ili kuondoa na kuzuia hizi mimba zisizotarajiwa?
Mimi kama mimi, kitu ambacho nitasisitiza ili kuhakikisha kwamba hizi mimba ambazo hazitarajiwi zinaepukika, kwanza kabisa ni kuwashauri vijana wenzangu kuzingatia zile elimu ambazo zinatolewa, kwa sababu taasisi yetu ya Chuo Kikuu cha Dodoma imeshafanya juhudi za kutosha kuhakikisha kwamba wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma wanapata elimu ya masuala ya uzazi na namna ya wao watakavyoweza kujikinga na kuweza kuepukana na hizo mimba ambazo hazikutarajiwa. Kwa hiyo, kwa sababu taasisi imeshafanya jukumu lake, na sisi ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunazingatia yale ambayo tunaelekezwa. Lakini kutokana na elimu ya peer education iliyotolewa siku chache zilizopita, peer educators walikuwa na kauli mbiu kwamba elimika uelimishe na wengine. Bila shaka wao wameelimika na wakaelimisha na wengine, na pia mafunzo ambayo wameyapata na kuelimisha wengine, hao wanaoelimishwa wawe tayari kuelimika na kuweza kuzingatia hayo wanayofundishwa. UDOM mpya, haki na wajibu.
Asanteni kwa ujio wenu wa siku ya leo. Ningependa kuwakaribisha tena juma lijalo, na wewe ambaye umeshindwa kushiriki siku ya leo, nikwambie bado hujachelewa. Wiki ijayo unakaribishwa kwenye discussion chamber, njoo tujadili, njoo tukuze uelewa, tujifunze mambo kadha wa kadha kila siku. Hivyo mtembelee akaunti zetu za kijamii kama Instagram, YouTube na Facebook kwa jina UDOM Ambassadors Official UDOM. Mnakaribishwa wote. Asanteni.